Na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku hii ya leo tupo na Jafari Maneno, mchezaji wa JKT Tanzania.
Niambie.
Mtu kweli kweli, uko vizuri?
Niko poa, sijui wewe.
Safi kabisa. Somo hapana?
Kama kawaida alhamdulillah inapanda.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Vipi maisha ya kawaida yanaendaje? Tuanzie hapo.
Maisha ya kawaida namshukuru Mungu, tunapambana, tupo kazini kama hivi, tunapambania familia zetu.
Ndio.
Ya, familia zinasonga. Mechi yetu si mpaka mwezi ujao tarehe 4. Tupo tu katika maandalizi kama siku zote ambavyo tupo katika maandalizi ya michezo, lakini mchezo wetu bado upo mbali kidogo.
Ndio. Mkiwa mnaelekea katika mchezo sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama wachezaji mnakuwa mnajiandaaje haswa?
Focus inakuwa kubwa katika kila mtu hapa mazoezini na nje hapa. Kikubwa tunaambizana kupata alama tatu, kwa hiyo motivation inakuwa hali ya juu. Kama hivi tuko mazoezini tunapambana kupush katika kila sehemu, unachoka lakini unajitahidi umalize ili tuweze kufikia kile ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mungu mpaka muda huu. Yeah.
Mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara mlicheza na Young Africans. JKT mlichapika
Yeah, tulifungwa.
kipigo kizito cha bao 5. Watu wengi mitaani walikuwa wanatamani na kusema kwamba JKT inaenda kutoa ushindani mkubwa kwa Young Africans, lakini mwisho wa siku matokeo mliangukia pua.
Pia poa.
Ehe, nyinyi kama wachezaji ili wakata ama hii ili story kama hizi za mtaani zinakuwa zinawakata kwa namna gani?
Kikubwa tulikuwa na siku mbaya kazini kwa kila mmoja wetu, lakini haitukuvunja moyo kwa sababu ni moja ya pati ya kazi yetu kushinda, kufungwa na kudraw, japokuwa tuliruhusu magoli mengi sana ambavyo sisi wote hayakuwa matarajio yetu. Tulikuwa na matarajio ya kwenda kucheza mchezo wa kiushindani, kuwapa challenge Young Africans, kupata matokeo chanya kwetu, lakini bad luck haikuwa hivyo. Tulikuwa na matokeo mabaya sana. Tulirudi katika uwanja wa mazoezi na viongozi wetu na makocha wetu kuzungumza wapi tulipokosea na kuturekebisha wapi tulipoanguka. Alhamdulillah, tumejua wapi tulipokosea kama makocha wametuelekeza mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mchezo ushapita na maisha mengine yanaendelea, lakini imekuwa kama funzo kuelekea michezo iliyobakia, tusiruhusu yale makosa ambayo tuliyafanya dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mlitarajia kipigo cha namna ile?
Sisi tulitarajia kupata ushindi. Tulitarajia kupata ushindi kwa sababu si ukiangalia tuko vizuri, tuna ubora, lakini haikuwa siku yetu.
Ni kweli JKT Tanzania ikikutana na mechi kubwa mnakuwa kamia?
Hapana, sisi kila mechi kwetu tuna focusing nayo na tuna mpango nayo, lakini katika macho ya watu wengi wameweka hiyo, labda sijajua ila iko hivyo, lakini sisi tupo katika kila majukumu ya mechi kuhakikisha tunapata ushindi na kuleta ushindani na kuipambania nembo yetu ya JKT Tanzania.
JKT hivi sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara mnasimama katika nafasi ya pili. Mlikuwa pale juu kileleni, lakini mmeshuka, mpo nafasi ya pili. Labda kama wachezaji katika mbio za ubingwa mnajionaje? Labda mnaweza mkajiona katika ile nafasi 4, pengine tukawaona JKT kimataifa zaidi.
Ya, kwenye hilo pia sisi tupo bado katika mipango yetu ambayo tumejiwekea kabla msimu kuanza, kwa sababu mipango yetu ilikuwa kuwepo katika nafasi 4 za juu. Kwa mpaka sasa hivi bado tuko hapo, japokuwa kuna wenzetu wengi tumewacha michezo, lakini mpaka sasa tupo ndani ya mipango yetu. Ila kuhusu kuchukua ubingwa, hiyo sisi kuhakikisha tu kila mchezo tupate alama alama mpaka mwisho wa msimu. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia kuondoka na ubingwa, alhamdulillah, tutashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama kikubwa kuishi katika mipango yetu ambayo tuko nayo, ambayo mpaka sasa ipo katika kila mmoja wetu.
Kumekuwa kuna maneno hivi sasa mtaani, kama mchezaji unafikiri unakuwa unaona, unasema Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa imepoteza mvuto, bingwa kila msimu yule yule, kuna mambo ya hapa na pale. Wewe kwako hii unaichukuliaje ama story kama hizi?
Ujue huwezi sometimes kumzuia mtu kutoa maoni yake au kuzungumza comment yake. Ila kikubwa tu kama mchezaji ni kuangalia wajibu wangu upi na majukumu yangu ni yapi. Kwa hiyo nikisema niyafikirie sana ya watu wanaozungumza yatanitoa mimi mchezoni. Kikubwa kuangalia kama sisi JKT taasisi yetu nini tunachokihitaji. Kwa hiyo sisi tunafuata mwongozo wa viongozi wetu na sisi wenyewe nini tunachokitaka, malengo ya timu na malengo ya mmoja mmoja kwa mchezaji. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa, lakini focusing yetu sana haipo kwa ajili ya kuwasikiliza watu wengine wanasema nini au wanataka nini. Yeah.
Wewe kama mchezaji malengo yako ni yapi?
Mimi kama mchezaji kuhakikisha kwanza malengo yangu binafsi, timu, malengo yangu binafsi kwanza mimi Niweze kupata mafanikio kupitia kazi yangu ya mpira hapa JKT au nje hapa JKT. Kwa hiyo katika mafanikio kuna mambo mengi, kutoa ubingwa au kuwa katika hiyo nafasi 4 za juu, kushiriki mashindano ya kimataifa, hayo ni mafanikio pia. Yeah. Hayo ndo malengo yangu.
Hayo ndo malengo yako binafsi, ukiachana labda na masuala mazima ya mpira, nini kinakuvutia?
Ukiachana mambo ya mpira. Mi bwana, nisiwe muongo, mi ni mtu wa kawaida tu, sina mambo mengi.
Yaani mtu wa kawaida ni mtu wa namna gani sasa?
Sina, yani entertainment yangu labda kusikiza tu muziki, labda kutulia na familia yangu, iko ndo kitu pekee ambacho labda niko nacho. Ni mtu wa indoor sana. Yeah.
Wewe ni mtu wa ndani. Msanii gani anakuvutia?
Yeah, mtu wa ndani. Mimi msanii ananivutia Mario.
Mario. Kwa nini Mario?
Nyimbo zake zinanivutia sana. Mtu wa vibe, kwa hiyo na mimi mwenyewe mtu wa vibe.
Kwa hiyo Olua hapo unaichapa.
Sio sana, kidogo tu.
Kabla hujaingia uwanjani huwaga unafanya nini kwanza?
Namuomba Mungu. Namuomba Mungu anijalie nianze mazoezi yangu salama na nimalize salama. Yeah.
Hapo hapo katika kumuomba Mungu kunakuwa kuna story mtaani bwana, wachezaji wanaroga sana.
Mimi hiyo sijui kwa sababu sifanyi. Mimi sijui.
Wanasema mnapigana sana misumari.
Hamna, si tupo professional sana. Mbona si kama hapa ukijaribu kuishi na watu kama dakika 5 10 utajua sisi tunaishi maisha gani. Sisi tunaishi ki professional sana. Kila mtu yuko huru na mwenzie, tuko happy, tunaishi as a family. Mimi naweza kuchukua kitu chako na wewe ukachukua kitu changu. Yaani tuko hivyo kwa sababu tunaamini Mungu ndo mtoaji na Mungu ndo mgawaji.
Ndio.
Sina haja ya kukufanyia ubaya kwa sababu mimi sio ninaitoa, ila Mungu pekee yake. Akiamua kukupandisha daraja, mimi sina namna yote kukushusha. Kwa hiyo mimi sina nafasi yote ya kukufanyia kitu ambacho kitakuangamiza wewe au familia yako. Kwa hiyo sisi hatuko hivyo na ndio maana hatuna hiyo akili.
Ndio.
Japokuwa yanazungumzwa, hatuwezi kuwazuia watu kuongea, lakini sisi hatuko katika hiyo category. Yep.
Labda katika masuala mazima ya ulonzi, nyinyi hayo hamuishi, mnaamini katika michezo. Tanzania inaenda kuhozi AFCON 2027, ukiwa kama Mtanzania, namna ambavyo unavyokiona kikosi chetu cha taifa chini ya Mwalimu Gamondi, labda matarajio kama mchezaji vipi?
Of course tutaenda kufanya kitu kikubwa. Ukiangalia mashindano ya AFCON tulomaliza hapa juzi, tulionyesha kitu watu wengi hawakutarajia. Kwa hiyo naamini hiyo inayofuatia ambao sisi tutakuwa wenyeji tukishirikiana na wenzetu Kenya na Uganda, tutaenda kufanya kitu kikubwa. Hatuwezi kubeba ubingwa, hatuwezi kujipa mzigo mkubwa huu, lakini tutaenda kupambana na kuprove watu wrong kwamba Tanzania na sisi tunaweza. Yeah, tutaenda kuonyesha ushindani mkubwa sana. Safari hii wa Tanzania tumeamka, tunaamini tunaweza na tunashukuru Mungu, viongozi wetu wanatushika mkono, kwa hiyo tutafanya kitu kizuri sana.
Unaona nini kimebadilika katika timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Kitu cha kwanza kujitambua kwa wachezaji. Wachezaji wengi wengi sasa hivi tunajitambua kwamba tunajua nini tunachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naamini kitabadilika pia, yani kujitambua, kwa hiyo kutapelekea mambo mengi kubadilika. Kujituma mtu uwanjani bila mtu mwingine kukutuma, utajizuia mwenyewe kuona hiki ambacho nikikifanya kitanitoa relini. Kwa hiyo safari hii wachezaji tumejitambua sana, tofauti na kipindi cha nyuma.